Mwezi huu ulikuwa kimya sana, japo kulikuwa na mambo mengi yanaendelea.
Mm. Mm.
Sikuona kabisa ukienda kwenye vyombo vya habari na kuzungumza chochote kile.
Mm.
Nataka nipate hii kwa sababu Ramadhani imeisha na tuko tunaenda kwenye Idi. Tuna uwezo wa kusikia kitu chochote kutoka kwa Lukamba sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vingi vilikuwa vinakusukuma uzungumze.
Mm.
Huenda ukawa unasema kwa sababu nipo kwenye mfungo, mimi ni mtoto wa Kiislamu, acha ninyamaze.
Mm.
Lukamba, umetuhumiwa kwenye vitu vingi sana na dada yako amesema kiisha Ramadhani anakulipua.
Mm.
Umejiandaaje kwenye hili?
Na kiukweli mimi labda niseme tu kweli, mimi sijawahi kuwaga na hofu yoyote, na mimi najiamini kwenye sekta yoyote, na kila linalotokea kwenye maisha yangu huwa najua limetokea kwa limetokea yani tayari limepangwa liwe hivyo yani, haiwezi kubadilika kitu. Maadui tunao wengi, wengine tunaishi nao, tunaishi na watu vizuri, lakini at the end of time kuna watu wanakengeuka, wanajaribu kutaka kutuharibia, tuonekane ni nothing kwenye jamii, tuonekana si lolote si chochote, umeelewa? Lakini wakumbuke tu kwamba nafasi zetu sisi mpaka tumefika hapa tumezipambania kwa nguvu sana, tumeumia wengine sisi. Umaarufu wetu haujaja tu kwa ajili ya kufanya ujinga, umaarufu wetu umekuja kwa vitu vingi sana. Mimi umaarufu wangu nimeupata kwa kazi yangu kufanya hivi, nikifanya hiki, kufanya hiki. So inapotokea heka heka za mahusiano mimi ndio amenifanya watu wanione ni tofauti sana, kwa sababu ni maisha kawaida, kwa sababu mimi sio peke yangu ambaye nakuwa na matatizo kwenye familia. Kuna wengine hata hawajulikani, lakini wana matatizo kibao chungu nzima, lakini kwa sababu tu mimi najulikana, basi na watu wameamua kufuatilia maisha yangu the way ninavyoishi nafanya na kwa sioni kama ni kuna ubaya wote.
Hapo sorry, nataka nimalize hapo hapo kwenye hili tukio ambalo linaendelea na watu wanajiuliza why Lukamba hataki kuweka wazi kwenye sakata hili ambalo linaendelea, kwa sababu watu wanaamini lile la mwanzo uliweza kuliweka sawa na watu wakalielewa. Why hili umekuwa uko kimya na hutaki kulielezea nani aliyekuwa source wa hizi mambo kuendelea, hizi video ambazo Mange anasema kwamba Sunni
Kama zipi sasa? Zipi? Lillahi ni taala, kuzungumza ukweli ule Mwenyezi Mungu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Zile video alikuwa nazo mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye, unaelewa, zile video alikuwa nazo yeye, na ni mambo ya vijana, unajua kwenye mapenzi, unajua mapenzi likiwa zito kilo 150 kuna namna mnakuwa mnaona kama unyama tu ni unyama tu kwa muda huo, ehe. Kwa hiyo sasa baadaye sijaelewa kwa sababu nimeona mwenzangu yeye ametuma, lakini mimi nilikuwa nazo kama 20. Sasa sijui nani hapa atakiwa azimwage ili kuzalilishana zaidi. Mimi nazo 20. Sasa 20 kwa mtu ameenda kubonyesha moja si mbili, lazima ungetakiwa uangalie kwanza huyu mwenzangu ana 20, hizi 20 zimekaaje? Umeelewa? Lakini sio jambo zuri, sio jambo zuri kwa sababu tulishuti kwa furaha nini, haina haja ya kufurahi kubadilisha watu. Hata kama mmefika tu mmeona situation inawezekana namna gani, inawezekana usinishinde kwa maneno ukahisi kwamba nikifanya hivi labda nitamkomoa, unikomoi na sikomoleki, kwa sababu to be honest nazidi kupendwa alafu nazidi DM zinakuwa ni nyingi.
Okay.
Yaani mpaka unachoka sasa, mtu wengine tushaamua kuwa mashehe jamani.
Washindi wamepatikana. Lukamba pia alikuwa ni mmoja wa miongoni mwa watu ambao walifanya vizuri sana siku ya leo. Kwanza nikupe hongera bwana Lukamba.
Alhamdulillah, asante sana.
Sawa, tuzungumzie tukio zima ambayo leo Haji Sunday Manara alifanya kwa watu maarufu kama nyinyi, shindane kwenye upande wa kusoma Qur'ani. Wewe kwako Lukamba unaiwekaje?
Mimi kiukweli shindano ni zuri sana. Kweli ni zuri kwa sisi ambao tumesoma madrasa, na nasikitika kumuona ndugu yangu Lavalava kakimbia mtanange. Wasanii wamenikimbia kiukweli, na wasanii ni wengi, na mimi nimejitokeza, nimeona, nimesoma, alhamdulillah, nimesoma pale ambapo naweza kufika, nimesoma kuliko kula ambao wengine kazi yao kupiga tu majungu, maneno kibao, mara hapo usomi hivi. Sasa usingekuja wewe ukasoma hapa. Kwa hiyo umetuona sisi tumekuja hapa, ina maana sisi tumekuja tumejiwakilisha. Leo tutakosea, kesho tutaendelea. Of course tumekutana na mashehe wakubwa sana, tumetuelekeza, someni vijana, fanya hivi, kuna leo na kesho, hivi vitu vipo, ila kuna Mungu, Mungu yupo, Mungu apotei, Mungu yupo kila siku. So tunajifunza hivyo.
Sawa, moja ya kitu ambacho nimejifunza pia Lukamba kwenye swala zima la utunzi ambayo sisi tunasema Qur'ani unatakiwa uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuhifadhi.
Yeah.
Umehifadhi sana Qur'ani mzee wangu.
Yeah.
Kwanza nikupe hongera kwenye hilo, lakini pia umejiandaaje kwa hija?
Asante sana.
Kwa sababu ukiwa mtoto wa Kiislamu lazima uweke kwenye moyo wako nadhiri ya kusema na mimi soon au kwenye mikakati yangu ya maisha lazima nitaenda kuhiji. Wewe umejipangaje?
Kiukweli mimi nimejipanga vizuri sana kwenye hija, na sio kwa wale tu ambao wanaenda kufanya maonyesho. Maana umekuwa kuna kaka zetu pale muda wote unaenda kuhiji huko unawaza tu kushika kamera, unawaza kamera, yani unawaza watu wa Insta.
Tumemwona hapa kakaangu hapa nani Mwijaku kaenda, lakini mawazo yake yote yanawaza kwenye baada ya kwenda kuhiji, fuata kilichokifuata. Ana tunabidi tuwaelekeze na nyie kaka zetu sometime wanapokuwa wanakosea. Umeenda kuhiji. Hiji basi muda wote wewe ni sasa nini sasa? Unaelewa?
Kidini imekaaje Lukamba?
Na kidini ile pale, ile kidini inakuwa pale hujaenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pale umeenda kwa show off.
Umesoma madrasa muda mrefu.
Yaani pale umeenda kwa ajili ya kuonyesha watu kama nimeenda. Lakini mtu anaenda kufanya toba ya kweli huwa hataki kuleta mzaa mzaa kwenye vitu. Mwenyezi Mungu hivi vitu hataki mzaa mzaa sana. Lakini kama hata unaenda basi nenda kwenye namna ya kuwaonyesha watu, kwa sababu wewe ni influencer watu wengi, watu wanaokuzunguka waone kabisa kweli. Lakini sio tunaenda kufanya masiala. Hiyo sio sawa.
Kwa kitendo ambacho Mwijaku alikuwa anakifanya pale ni masiara Mwijaku.
Inaelewa masiala yale, inaita masiala, inakuwa so nzuri. Kurekebisha namna, hata kama kuna namna unataka kutrendi kwa ajili ya kwenda mjini watu wakuzungumzie, tujaribu kuweka ili swala likae sawa. Sababu hata watu wanaoenda saa nyingine kuhiji, mara unaingia furusi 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 furusi. Wewe unawaza tu hela, unaenda Maka unawaza hela. Kuna vitu vingi ndugu yangu, hela inaisha. Umeelewa? Lakini ukienda pale ukiomba pepo, ukiona nini, kuna watu watakuwa inspired kukuona huyu kweli anawakilisha vizuri. So inshallah Mwenyezi Mungu panapo majaliwa tutaenda kwa ajili ya kutubu, sio kwa ajili ya kuonyesha watu.
Kwanza tukupe hongera sana.
Asante, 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 asante. Shukrani.
Sawa, imekuwa ni kitu tofauti sana. Wengi hatujazoea, lakini kwako umeweza, na tunataka tufahamu idea na vitu vizima ambavyo leo hii ulilenga kuvifanya kwenye tukio hili. Sio tu kugawa zawadi, lakini idea yako ilikuwa ni nini zaidi?
Idea yangu ni kuwa inspire, yani Qurani isomwe na kila mtu. Mimi mtoto wa Kiislamu, bahati nzuri sana, wengi hawafahamu mimi hasa kazi yangu naoipenda, kiacha kuzungumza mpira, ni kujihusisha na mambo ya dini, lakini ndo wakati mwingine binadamu nakengeuka, wakati mwingine najua, lakini kazi hii naipenda sana kwa sababu kwanza naniweka karibu ya Mungu, na kila ninapopata fanikio lolote mimi katika maisha yangu, nyuma yake na mbele yake ipo Qur'ani. Kokote ukiona Haji kafanikiwa mahali, basi siri yake kubwa ni Qur'ani, siri yangu kubwa ni Qur'ani. Sasa nikafikiri kwa nini tusiwaambie hawa watu wetu maarufu, mimi na watu wangu, wafanye inspiration kwa watoto wasome Qur'ani, wafanye inspiration kwa vijana wasome Qur'ani. Hawa wasanii ni role models wa vijana wengi. Kwa nini sio wasibaki kuwa role models kwenye mambo mengine ya sanaa zao, kuigiza au muziki? Kwa nini wasifanye na kwenye jambo la dini? Kwa sababu wanapata na thawabu. Kajaribu kuwaita watu wangu wa Manara TV na Manara Foundation, nikawapa idea yangu, tuifanye kwa kuanzia, tusifanye kubwa sana, lakini tuipe hadhi, tuipe hadhi, tuipeleke Serena na nini. Basi ndio tumekuja hapa, angalau huu mwaka wa kwanza tumeanza starting point. Naamini Mungu akitupa uhai na uzima mwakani na miaka inayofuata, basi itakuwa kubwa zaidi na tutaitangaza, na itakuwa sasa sio celebrities wa Tanzania, tutaifanya katika ukubwa wa level ya Afrika. Wako wasanii wengi wa Nigeria, wako kutoka Kenya, wako kutoka Uganda, wanasoma Qur'ani.